Kuna watu hufa katika uchungu. Kuna makundi mawili ya watu tunapofikia mwisho. Yaani katika kufa tuna makundi mawili makubwa ya watu. Ayubu sura ya 6 aya 23 hadi 25 tunaandikiwa maneno haya. Ayubu sura ya 6 aya 23 hadi 25. Ayubu sura ya 6 aya 23 hadi 25. Anasema mmoja hufa katika nguvu zake kamili. Tusome wote, mwenye kukaa salama na kustarehe. Kwa hiyo huyu yeye anakufa akiwa na nguvu zake kabisa. Tunasema tu jioni aliingia kulala, tumeagana vizuri, mbona tulikuwa tunacheka wote? Analala akiwa na nguvu zake kamili na mwenye kukaa salama na kustarehe. Sio kwamba hakutani na taabu, lakini amekubali kuziachilia pale zinapomuumiza ili kutunza amani ya moyo wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Biblia inaongeza na kusema ya kwamba mtu huyu vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Maana yake amekubali kuruhusu hali njema ikae ndani, na ile hali mbaya anaifukuza iondoke. Anaachilia moyo wake hivyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, vyombo vilivyotajwa hapa, ameandika habari za breasts, matiti yamejaa maziwa. Wamama wanaonyonyesha wanajua ukikerwa maziwa hayatoki. Maana yake ameondoa uchungu, maziwa yapo, hana hasira. Hata ng'ombe ukimtibua hatoi maziwa, anakasirika, anaficha maziwa. Unasema ng'ombe ameficha maziwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya uchungu imepita, hali ya utamu wa maisha imeondoka. Kwa hiyo matokeo yake anaficha vitu fulani vya msingi. Sasa na sisi uchungu tulionao umetupotezea baraka na neema nyingi kwenye maisha haya. Kuna vitu vingi vimefichwa huko ndani, hatutaki kuvitoa kwa sababu tumepita mahali pa uchungu, tumepita mahali pa maumivu, tumeficha maziwa tulionayo na mifupa imekuwa mikavu, sio laini tena. Jina la Bwana lihimidiwe. Angalia aina ya pili ya mtu, anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Aina mbili za watu. Mwingine anakufa katika kustarehe, anakufa akiwa na nguvu kamili, na mwingine anakufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Angalia sana usije ukaangukia kwenye hili kundi la pili. Hayo unayoyang'ang'ania yasije yakakupeleka mpaka kwenye kaburi. Umebaki nayo yako ndani, unataka kufa kwenye uchungu wako, unaendelea kusononeka na kuumia huko ndani kila siku. Unachagua kundi lipi ukae, kwa sababu shughuli ya kuyaachia unaiweza, hujaamua tu. Jina la Bwana lihimidiwe. Shughuli ya kusafisha moyo wako uondoe hayo mambo machungu unaiweza, hujaamua tu. Sio kwamba hakupata mema, yapo, lakini hayaoni. Biblia anasema asionje mema kamwe. Yapo, lakini hawezi kuyafikia kwa sababu wakati wote uchungu uko ndani. Sio kwamba huna chakula mezani, na sio kwamba huo upiki. Yawezekana unawapikia kabisa wenzako wanakula, lakini wewe kwa sababu ya uchungu kile chakula ukili. Unashindwa kuonja wema wa maisha ambao Mungu amekupa kwa sababu huko ndani kumefungwa hali ya uchungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Niwape mfano huu kidogo. Moyo wa mwanadamu ni kama chupa yetu hii. Mungu alipokuumba alikuumba msafi hivi. Alikuumba ukiwa na neema na baraka nyingi. Kama ndani yako aliweka vipawa vya kupenda, vipo huko ndani moyoni. Ukiwa msafi hivi utaviona. Kama aliweka ndani yako uwezo wa kufanya biashara, upo huko ndani. Ukiwa msafi hivi utauona. Kama Kama ndani yako aliweka karama za kuhubiri na kuhudumu na kufundisha, huko ndani utaziona kama moyo wako ni msafi. Kama umewekewa karama za kulima mashamba na kufuga mifugo, utaziona huko ndani. Kama umewekewa uwezo wa kutunza watoto vizuri, kutafuta ada kwa ajili yao na mambo mengine mema ya maisha yako, ukiwa msafi hivi utauona. Na shetani hataki ubaki katika hali hii ya usafi, kwa sababu utaona kila kilichopo vizuri. Anachokifanya, anaanza kukuletea changamoto chache za kukukera. Leo mama fulani kakukanyaga mguu ukakasirika kidogo, inaanza kutibua hali ya usafi ulioko ndani. Uwezo wa kuona ile neema iliyoko huku unapungua, unaanza kuiona kwa shida, na sio kwamba haipo, ipo. Umerudi nyumbani, mume naye kafanya la kwake, matokeo yake unazidi kutibuka. Ukienda ofisini nako linatokea la ofisini, nao wanakutibua zaidi. Mwisho wa siku linakuwa ni giza zito, huoni chochote. Sio kwamba neema imeondoka, iko moyoni. Sio kwamba baraka na vipawa vimeondolewa, viko ndani yako, lakini kwa sababu ya uchungu huoni kitu. Sio kwamba wewe ni mbaya, ni mzuri kabisa, wema upo, uwezo wa kupenda upo, lakini kwa sababu ya mambo machungu uliyotendwa huoni. Kila ukijaribu kutafuta huoni. Kazi yetu kubwa kama kanisa ni kusafisha, kuondoa, turudi kwenye hali yetu ya kwanza, ili kila wema ambao Mungu ameweka ndani yetu tuuone. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Angalia mstari huu vizuri. Mhubiri sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Mhubiri sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Anasema siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi na ugonjwa na uchungu. Anaposema hula gizani, usifikiri hawezi kutafuta chakula. Maana yake amekitafuta, anacho, lakini kwa sababu ya uchungu haoni utamu wa yale maisha. Hawezi kula chakula chake mwenyewe kwa furaha. Nikifundisha somo la familia huwa nafundisha umuhimu wa kula chakula vizuri kabisa. Nakwambia umuhimu wa kula chakula na umuhimu wa kukiandaa vizuri. Hata kama uwezo wako ni dagaa, usifanye ujinga wa kupika dagaa ukaweka maji mengi. Dagaa anakimbia mchuzi. Chakula kinapaswa kuwa kitamu, ukifurahie, usile kwa uchungu. Usipike maharage kama ya shule ya sekondari nyumbani. Jina la Bwana lihimidiwe. Yaani uhangaike, utafute, utafute, umepata, tena unaenda kuharibu mwenyewe. Umekoroga mchele haujulikani ni uji, kande. Nini kinatupelekea huko? Uchungu ulioko moyoni. Unahangaika, unatafuta, unatafuta, shetani anakuchoma na kitu ili ukikaa ule ule kwa shida. Angalia kama kuna ile tamaduni ya kula pamoja mezani siku hizi. Mwingine kachukua sahani chumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani tumekuwa na maisha Ya uchungu. Hata vile tunavyovipata hatuvifurahii, hatuoni wema katika hivyo. Usije ukaruhusu hiyo hali ikakutawala. Mungu anataka uyafurahie maisha. Mungu anataka uone raha ya maisha. Usiruhusu shetani anayekuchoma na kukutibua moyo akapata nafasi ndani yako. Sikiliza vizuri maneno anayosema mhubiri. Anasema hivi, tazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake. Angalia maisha yetu tunavyoumizana, hata wema katika kazi hatuuoni. Alafu anasema yote anayoifanya chini ya jua siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana ndilo fungu lake. Aone mema, aone raha, asifanye mambo katika hali ya uchungu, kwa sababu yataleta hasara kwenye maisha. Alafu anasema tena, kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Tumefundisha tu karama za kunena kwa lugha, tumesahau karama ya kufurahia ulionayo. Tumesahau karama ya kula vizuri na nyumba yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anataka ufurahie maisha, uone raha ya kuwepo hapo ulipo, hata kama yanatokea mabaya. Jifunze kulifuata lile neno linalosema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kama ulivyoweka password kwenye simu yako, kaweke password kwenye moyo wako. Kama ulivyoweka pattern kwenye simu yako, kaweke pattern kwenye moyo wako. Shetani asiingie akakuharibu. Hakutakuwa na faida kufunga mlango na kufuli na moyo uko wazi. Uharibifu ni mkubwa zaidi kuliko hata kuibiwa hiyo TV. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hakikisha moyo wako unatunzwa na kulindwa. Anasema maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Uzima wako hautoki kwa watu wanaokutukana na kukusema vibaya na kukuumiza. Uzima wako chemichemi yake Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Hakikisha panakuwa safi wakati wote, ili maji yatokayo hapo yawe maji mema. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Usije ukatibua chemichemi yako mwenyewe, na usije ukaniruhusu mimi wala mtu mwingine yoyote akatibua chemichemi yake mwenyewe. Kuna watu wanasimama na wengine unawaamini, lakini anaweza kukupa jibu likakutibua. Usiruhusu hivyo. Wakati mwingine hata sisi ukitufuata utaniambia, mimi na hili na hili mtumishi nisaidie, niko busy na mengine, na kujibu tu short pa, unaumia moyoni. Usiumie. Mama Mkananayo anaambiwa na Yesu, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Anasema asante Bwana Yesu, maana makombo yanayotoka hapo juu yakaanguka hapa chini waga hayabadiliki. Kama ni tonge la ugali likishuka chini bado tonge la ugali, naomba hili la chini, maana mbwa hula makombo chini ya meza za bwana zao. Lazima Yesu alishtuka. Sio imani ya kawaida. Yule mama hakutaka kuteteleka moyo. Tunatikiswa, tunasongwa huku na kule. Ng'ang'ana, hakikisha moyo wako uko salama, maana huko ndiko kwenye uzima. Tatuzi za matatizo yote yako ndani yako wewe mwenyewe. Wewe ndio unaweza kuinuka ukatengeneza mambo yako yote sawa. Alikuja kwangu dada mmoja mwaka 2016. Siwezi kumsahau kwa sababu ya neema Mungu aliyompa. Bwana asifiwe. Akaniambia, mtumishi, nimeelekezwa kwako, rafiki yangu amenipa namba yako ya simu nikutafute ili unisaidie jambo langu. Nikamwambia, hey, lipi? Akasema, itahitaji tukutane na nini. Nikamwambia sawa, karibu kanisani. Wakati huo ninaishi Moshi. Alipofika hapo akanieleza miaka 3 anatafuta mtoto, kila akiconceive anapoteza, kila akiconceive anapoteza.
Mume amemwambia this time is the last time, ukishindwa sasa hivi rudi kwenu. Amechanganyikiwa dada wa watu, ajui nini cha kufanya, analia. Kilichomchanganya zaidi wakati huo ni mjamzito. Ujauzito ni wa miezi 6. Ameenda kliniki anaambiwa miezi 3. Wewe nesi, si nimetoka hapa mwezi uliopita umeniandikia 5? Tulikosea, vipimo vinavyoonyesha ni 3. Jamani, tumehesabu, nimekuja mara 1, 2, 3, 4, 5. Sasa inakuwaje hii ya 6 iwe ya 3? Mama, ultrasound hii hapa. Akachanganyikiwa kabisa. Nikamwambia mamangu, mimi sina la kukuombea. Mchungaji, kwa nini usiniombee? Nikamwambia anayeweza kusema na Mungu vizuri ni wewe. Mimi ni Mkatoliki, huwa sio. Nikamwambia Wakatoliki wanaweza kabisa kuomba, kwa sababu maombi ni mazungumzo kati yako wewe na Mungu wako. Kama umeweza kuniambia mimi kwa machozi, unashindwaje kumwambia Mungu kwa machozi hivyo hivyo? Hebu nenda nyumbani, kama ulivyonieleza mimi, geuka mwangalie Mungu, alafu usiku kabla hujalala mwambie, mchungaji, mimi sitaweza. Nikamwambia dakika 3 tu zikiisha, kimbia kitandani kalale. Bwana asifiwe. Akaona ni kazi nzito. Alipotoka mimi nikaanza kumwombea Mungu mtie nguvu aombe. Akiamka asubuhi nauliza, uliomba? Ndio. Dakika ngapi? Hata 3 hazikufika. Wiki ya pili ananitumia ujumbe asubuhi, mchungaji, nimejishangaa, jana usiku nimeomba dakika 45, sijui hiyo nguvu imetoka wapi. Yule mama aliombea mtoto wake mpaka anajifungua salama. Fikiri uwezo uko ndani, lakini changamoto za maisha zimeenda kuufunika, hauonekani. Mpaka mwenyewe anajihakikishia kabisa kwamba siwezi. Hata wewe mwenyewe ukisema uwezi, ujue unaweza. Bwana asifiwe. Hata yale uliyojitafutia uhakika kwamba yameshindikana, ujue yatawezekana, ili mradi tu Mungu amesimama na wewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Huwezi kuamini, ana watoto 3 sasa. Anafurahia maisha yake. Siku nyingine akanipigia simu akasema, na wifi yangu alipata changamoto kama ya kwangu, nikamfundisha kuomba. Sema asante Yesu. Bwana asifiwe. Ndani yako kuna kila neema Mungu ameweka. Usiruhusu tufani za dunia zikayaharibu hayo mambo yaliyofichwa ndani yako, maana Mungu ameyaweka ili uinuliwe uende mahali pa juu. Kuna kaka anaitwa Zion Clark, ni mwanariadha asiye na miguu. Miguu yake yote miwili imekatikia hapa. Zion anakimbia kwa mikono. Moja kati ya interview zake anasema hivi, I want to be the best people in the world. I want to be the toppest athletics in the world. Nataka kuwashinda watu hodari wa ulimwengu. Nataka kuwa mkimbiaji mkubwa kuliko wengine na mikono. Mimi nina miguu na mikono. I've never thought of overcoming the world. Yaani nina kila kiungo, lakini sijawahi kufikiri kuushinda ulimwengu. Na huyu hana miguu, anawaza kuushinda ulimwengu. Fikiri namna ambavyo tatizo alilonalo halijaweza kuathiri uwezo wake. Sisi tuna katatizo kadogo unakabeba miaka unako miaka. Ni kwamba ndugu yako kukuchangia tu kwenye harusi mpaka Leo unalo, linakuharibia maisha yote, neema zote unalibeba, unatembea nalo hivi. Mungu akusaidie huko ndani. Usikae mahali pa machozi ukaikosa neema. Usikae mahali pa huzuni ukaikosa neema, na iko ndani yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Waebrania tumeisoma hiyo, nirudie tena ili tupate nafasi ya kuomba. Waebrania sura ya 14, ya 12, aya ya 14 hadi ya 15. Waebrania sura ya 12 aya ya 14 hadi ya 15. Anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Aya ya 15 anasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Usije ukaruhusu shina la uchungu likachipuka. Likisha shika moyo wako, utajikuta unaharibu maisha yako na ya wale walio pamoja nawe. Mungu akusaidie huko ndani, ujue kuusafisha moyo wako kila unapotibuliwa. Ujue kumsogelea yeye aondoe huo ukakasi huko ndani. Usisubiri mpaka uende mbali, mapema jua lisizame hujaondoa uchungu ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Yaani ikiwezekana wewe toka tu, hata kama amekukosea toka tu, mwambie mimi nishakusamehe ili uwe salama. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana. Tutakwenda mbele za Bwana, muombe Mungu tena akusafishe ndani uwe safi. Bwana asifiwe. Moyo